Lakini kitu yenye nataka niongelee hii ni hii mambo ya marali zenye tunashinda tukiambiwa ati ziachanishwe. Kwa nini mnaweza tuambia rali ziachanishwe na wakati wenye tunaona gava inapiga rali zake huku ikipatia vijana cash pesa? Na hiyo si rali ama hiyo ni nini? Mimi kwangu naweza sema is a rally. Kwa hivyo wachaneni akina Gachagua, kenye wanafanya waendelee kufanya. Si kuambia waache. Si kuambia waache. Kwa hivyo wakati wa siasa kama ijafika bado ama ijafika, wachane ianzishwe penye inaanzia. Penye imeanzia. Because tunaona the government is not doing the good right thing. Enye inafanya saa hii. Ndio unaona inajaribu kuzimia hao wenye wanafanya rali zao. Wataki kuonekana wanafanya hizo rali. Ndio unapata leo government inafanya rali yake Marsabit. Hakuna mtu mwenye anaiuliza wakipatiana hizo pesa. Lakini kesho sikia Gachagua wako Nyeri, watendo warushiwe tear gas juu ya kunyamazishwa waachane na hizo rali. Na ni kwa nini? Na ndio unaona wanajaribu kunyamazishwa, ndio wanaambiwa waachane na hizo rali. Kuna siku wataenda kwa kanisa waanze kurushiwa tear gas, waanze kuambiwa waachane na hizo mambo hizo rali. But in a government, wachaneni na watu opposition waendelee na mambo zao. Mimi hivyo ndio ndasema hiyo mambo ya rali. Sitaki kuongea mambo nyingi, lakini government iachilie wenye wanafanya rali waendelee kufanya, na juu hata hao wameachiliwa wafanye mambo yao. Wacha wafanye, wauze sera zao au wengine wauze zao. Hivyo ndio inafaa. Hiyo ndio mimi sera yangu yenye ndauza nayo. Hapa next, mimi sitaenda place ingine hii yenye mnasijui mnasema nini, hii mambo ya sijui. Mimi nataka niingie mambo ya Wasapere. Mimi sitaitikia kuona Wasapere wanapigwa vita nikiwa nimenyamaza. Nikiwa nimeendelea kunyamaza hapa. Waezi kuwa wanabomolewa Githurai na bado hapa watu mnaendelea kusema ni sawa, watu walikuwa kwa barabara. Those guys wakuwa kwa barabara. Pale hivyo mtu alikuwa anatafuta nini yake. Huyu wakati wenye huyu mtu alikuwa anaenda kumuomba kura hapo Githurai hapo roundabout, hiyo wakati hakuwa anajua alikuwa kwa barabara. Alikuwa anaenda anamwambia bottom up. Lakini saa hizi haezi enda kumwambia hiyo story ya bottom up, anaenda kumbomolea. Kwa hiyo soko anaenda kuibomoa. Na hapo ndio huo mtu anatafuta unga yake usiku na mchana. Sasa niambie, ile biashara ilikuwa inaendelea pale 24/7 saa hizi haiendelei. Kutakuwaje Mkikuyu ndio anaendelea kuangamizwa hivyo? Juu ya kusema tu one term ndio Mkikuyu ataendelea kuangamizwa, kuendelea kufinyiliwa kwa biashara zake. Nyumba zake zilibomolewa zenye zilikuwa kwa mto, lakini Two Rivers haikubomolewa na ilikuwa kwa mto. Saizi nyumba zenye tunaona ziko kwa barabara, vibanda zenye tunaona karibu mahoteli ziko kwa barabara hazibomolewi. Lakini ya Mkikuyu bado ndio inaenda inaguzwa. Ile kibanda ndogo penye Mkikuyu anajiwekea urithi yake enye anaweza pata. Ndio hiyo Gikomba bado ni kuenda inaenda ya Mkikuyu. Nyamakima ndio hizo biashara zao zinafungwa. Lakini bado tuko hapa tukiongea two term. Mkisema Mkikuyu ajing'ang'anishie venye alijing'ang'anishia kuweka huyo mtu. Wakenya tusimameni na hao Wakikuyu. Because Wakikuyu hawezi endelea kufinyiliwa tukionanga. They have a right kuongea hii Kenya. Na wanafinyiliwa sana. Ni Mkenya kama wewe. Ukinunua unga 200, hata yeye ananunua hiyo 200. Aendi kununua 500. Kwa hivyo biashara yake wachane iendelee kuwekwa. Hii mambo ya kutuangalisha kwa mlima, tunaenda unabomoa vitu za watu wa mlima zote. Juu najua Thika Road yote walipatiwa hiyo notice, inaenda kubomolewa Thika Road yote vibanda. Hiyo hatufurahii hata kiasi. Kama Wakenya hatutawahi furahia. Kwa hivyo President, wachana tukuambie, na tunaongea tukiwa hapa. Tunaongea tukiwa hapa na hatuwezi danganyana. Na mimi sitawahi kudanganya, nimeishi kukuambia ukweli. Ruto, jua utaenda one term. Ukiendelea kuvuruga hivyo Mkikuyu, hata zile kura zenye zilikuwa zimebaki za Tharaka Nithi zenye zilikuwa zako zinarudi hii pande. Zinarudi hii pande. Juu hata yeye Kindiki hawezi tikia kuona biashara mdogo mdogo mwenzake akiumizwa hivyo. Na anajua ni Mkikuyu mwenzake anaumizwa akiwa pale kwa hiyo kiti. Ataitikia kuona hivyo? Haezi itikia kuona. Kwa hivyo tunasema kama Wakikuyu wasimamishi, waache kusumbuliwa venye wanasumbuliwa. Watu wasimame na njia moja na hawa Wakikuyu. Venye tunasimama na Sifuna, wachaneni tusimame na Wakikuyu saa hizi. Juu wameamua kupiga mlima sana.
Ndio hizo pombe zimerudishwa kwa mlima. Hamtaki kuona wa mlima wakiendelea kuzaana bado. Saizi pombe zimerudishwa. Na venye Gachagua alikuwa anapigana vita ya mlima juu ya hizo nini pombe. Ndio hiyo kahawa. Kahawa saizi inaendelea kupigishwa vita usiku na mchana, inawekwa makateli. Ndio hiyo nini maziwa. Saizi maziwa inamwagwa kwa barabara. Na hizo ndio vitu zenye Mkikuyu anajivunia nazo. Biashara zote za Mkikuyu ni kufinyiliwa, zinafinyiliwa kwa kona. Kwa hivyo wachaneni tuseme Mkikuyu aachiliwe afanye biashara yake, aache kufinyiliwa venye anafinyiliwa. Hata huyu mwenye ako hapa Nairobi, huyu mwenye anauza hapa hivi kwa Sakaja, mwenye anauza hapa hivi hoka mdogo, Sakaja ndio huyo anamfukuza, anampigisha kona zote, hataki kuona biashara yenye inaendelea. Hizi mambo ya kutuambia basi zisitoke hapa town hatutaitikia, na ndio tunataka kuweka magavana wenye wanaweza saidia town. Na kwa hivyo kama nyinyi watu wa Kenya hapa, mimi nawaomba wachaneni tusimame na huyu Mkikuyu. Na kwa hivyo tunasema one term, na siogopi kuambia Ruto ni one term, anaangalia siku